Ulimwengu wa Freemason umekuwa tatizo, umekuwa gumzo, umekuwa kitu cha ajabu sana katika nchi za Afrika Mashariki au bara la Afrika. Na hii ni kutokana na kutoelewa nini maana ya Freemason au nini maana ya hiyo jamii, yani jamii ya siri kubwa sana. Nimepitia sehemu nyingi kwenye komenti, baadhi ya video wakitukana, wakiongea mengi kwamba kuhusiana na Freemason wanatukana watu kwamba nyinyi mnatukana watu. Nikujuze tu kwa kifupi ni kwamba Freemason ni jamii kama jamii zingine. Ni watu wanavyoamini kama jinsi wanavyoamini wengine. Sawa sawa kuna Katholiki au Waroma kama vile kuna Wakristo au Waislamu, ndivyo ilivyo hata kwa Freemason, lakini japo wao si dini. Na leo nataka nikufundishe jinsi ya Freemason ni nini, ikoje, inafanyaje kazi, inakupataje au wanakuingiaje wewe. Karibu tuongeze maarifa kuhusiana na Mungu, lakini pia kuhusiana na hii jamii ya siri sana, yani Freemason. Leo tutajifunza juu ya kikundi kinachoitwa Freemasons na jinsi gani ya kutoka au kuwasaidia ambao tayari wameshaingia humo. Kwa kuanzia, tujifunze kidogo historia ya kikundi hicho. Freemasons, tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili ni wajenzi huru. Ingawa hawatambuliki kwa jina hilo, lakini kwa asili ni kikundi cha wajenzi. Kikundi hiki kilianzishwa miaka mingi, kinadai tangu wakati wa ujenzi wa hekalu la Mfalme Suleiman. Japo umaarufu wake umekuja kuwa mwingi au umekuja kuwa mkubwa katika karne za hivi karibuni. Kikundi hiki kinaamini kulikuwa kuna siri zimefichika ambazo ndizo zilitumika katika ujenzi wa hekalu la Mfalme Suleiman. Na kama vile Wakristo wanavyoamini kuwa Yesu Kristo ndiye Masihi na kiini cha siri zote za Mungu, vivyo hivyo na Freemasons wenyewe wanaamini mtu mmoja anayeitwa Huram kama Masihi wao. Huyu anapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 7, ambaye ndiye alikuwa mtu wa mji wa Tiro ambao kwa sasa ni maeneo ya nchi ya Lebanon. Huyu ndio kama masihi wao. Sasa kikundi hiki ni cha siri sana. Tukisema ni cha siri haimaanishi watu wake hawaonekani au majengo yao hayajulikani. Hapana, vikundi vya Freemasons vyote vimesajiliwa na serikali zote duniani, vinalipa kodi, kwa hiyo ni watu walio wazi. Kitu pekee ambacho ni siri za ibada zao, na sheria za dunia zinawalinda kufanya ibada zao kwa siri sana, kama vile sheria zinavyolinda shirika la Coca-Cola kuficha formula ya utengenezaji wa vinywaji vyao. Ni watu wachache sana wanafahamu, na hiyo yote ni kuzuia unakiliji wa bidhaa zao. Hebu tuende na Freemason. Freemason ina wanachama zaidi ya milioni 6 duniani kote. Alafu mtu mmoja atokee huko haelewi nini kuhusiana na Freemason. Miongoni mwao wakiwa maraisi, wanasiasa, wanauchumi, wanasayansi, madaktari, walimu, viongozi wa dini, wakulima na kadhalika. Idadi kubwa ya wanachama hao ipo nchini Uingereza na Wales. Mshirika kabla ya kujiunga ni lazima awe na imani ya kuwa kuna nguvu ya kiungu. Hiyo ikifunua kwamba tayari hicho ni kikundi cha rohoni. Kama huamini huwezi kuwa mshirika. Wanaojiunga huko ni watu kutoka dini zote duniani, yaani Waislamu, Wahindu, Wakristo, jina Wabudha na kadhalika. Baada ya mshirika mpya kujiunga, anatakiwa kukusanyika na wenzake mara kwa mara katika majengo yao maalum ya ibada yanayoitwa Grand Lodge. Ndani ya ibada hizo wanatumia ishara ya vitu vingi katika vidole, mikono, miguu na pia wana ishara za picha na vito kama pete, mikufu, stika, ribbons na ishara za vifaa vya ujenzi kama bikari, lura, pembe tatu na kadhalika. Na kila ishara ina maana yake. Kama vile sisi Wakristo tunavyokuwa na ishara ya msalaba kanisani mwetu, inafunua kitu kinachotendeka Kalvari. Sasa ibada hizo zinabadilika kulingana na vyeo. Wenye vyeo vya chini hawafanyi ibada zinazofanana na wenye vyeo vya juu, na pia wenye vyeo vya chini hawafahamu siri nyingi kama wanazofahamu wenye vyeo vya juu. Hapa ndipo watu wengi wasipojua. Tutakuja kupaelewa vizuri mbele kidogo mwa somo hili. Sasa vyeo hivyo vimegawanyika katika ngazi kuu tatu wanazoziita shahada au degrees. Mshirika mpya anayejiunga kuna viapo anaambiwa ape. Moja ya viapo hivyo ni kukiri kuwa mwaminifu na kutofichua siri yoyote ya chama hicho. Na pia ataambiwa akiri kwamba endapo atafichua basi atakufa. Na pia anaambiwa aape kwamba atakuwa mwaminifu na pia atakuwa tayari kushirikiana na wenzake na kusaidiana na wenzake kwa hali na mali. Na katika hatua za awali ataambiwa tu hicho ni kikundi cha kijamii kinachoamini katika ujenzi na cha kusaidiana, na wala hataambiwa siri nyingi za kikundi hicho, na wala hawatamkataza kurudi kusali katika kanisa lake kama Mkristo ataendelea. Ila kwa jinsi siku zinavyozidi kwenda na anavyozidi kupanda vyeo, ndipo ataanza kugundua kuwa sio sehemu ambayo aliambiwa pindi anapokuwa anajiunga. Wengi waliojiunga na kutoka wanasimulia kuwa pindi walipojiunga hawakujua chochote, na pia walikuwa wana uhuru wa kuendelea kurudi kwenye makanisa yao ya kuabudu. Na tena walikuwa wanapigana vikali na wale waliokuwa wanakishutumu chama hicho kuwa ni chama cha kishetani na kinachoamini mauaji. Wengine wanasema nilikuwa mshirika wa chama hicho kwa miaka mingi, lakini sikuwahi kujua kuwa ni chama kinachomwabudu shetani, kwa sababu wote tulikuwa ndani ya chama hicho wenye digrii ndogo, tulikuwa na upendo na tulikuwa tunasaidiana na kupeana fursa. Mpaka nilipofikia ngazi ya juu ndipo nilipoelewa kuwa sio sehemu salama. Mmoja aliyekuwa na digrii ya pili aliyetolewa huko na Bwana Yesu alihojiwa, "Je, ulishawahi kumwona shetani ndani ya ibada zenu?" Akasema, la, hata siku moja, wala sijawahi kuona vitu vya kiroho kama mapepo ndani ya loji. Nilikuwa naingia na kutoka na kutoka tu kama ninavyoingia kanisani. Na wala nilikuwa siamini kwamba ni kikundi kibaya kwa miaka kadhaa, na wala sikuwahi kutoa kafara yoyote ya mtu mpaka baadaye sana nilipokuja kugundua kuwa hayo yanafanyika na wenye shahada za juu na hawatuambii sisi. Kuanzia shahada ya 30 na kuendelea ndio wanaotokewa na mapepo na kuzungumza na shetani mwenyewe. Na hao ndio wanaojua siri nyingi za chama hicho kuwa ni chama cha kumwabudu shetani moja kwa moja. Na ajenda kubwa ya chama hicho ni kuikimbiza dunia katika ustaarabu mpya wa ulimwengu ambao utakuja kuasisiwa na mpinga Kristo chini ya utawala wa Kirumi katika siku za mwisho, lakini wengine wana shahada za chini, hawaelewi chochote. Freemasons pamoja na vikundi vingine vya kichawi kama Illuminati, Brotherhood, Ku Klux Klan, Sisterhood vinafanya kazi zinazofanana. Vyote ni vikundi vya kumwabudu shetani. Kwa hiyo sio wote waliojiunga na Freemason wanaelewa wapo sehemu gani. Kuna wengi wanajiuliza, akasema, je, Freemason ni wa kuogopwa? Dhana iliyopo sasa hivi ambayo hiyo inatokana na kukosa maarifa ni kwamba mtu aliyejiunga na Freemason tayari huyo ni pepo. Hapana, hiyo si kweli. Kama tulivyotangulia kusema, wapo wengine hawajui chochote, wamedanganyika tu wakidhani kuwa ni kikundi cha kijamii cha kusaidiana kama vikundi vingine. Sasa hao wanaohitaji msaada, kumbuka ni watu kama wewe na mimi. Wanapumua, wanasikia maumivu na wana hofu kama wewe na mimi. Hivyo ni wakusaidiwa kutoka huko kabla hawajazama kabisa kabisa humo ndani ya Freemason. Sio wa kuambiwa, wanahitaji Injili ya Yesu Kristo ya msamaha wa dhambi. Wengine hawaelewi, wamepelekwa tu na maarifa na marafiki zao. Ni kama tu makahaba waliojiingiza kwenye madungulo. Sio wote wanaelewa madhara ya kuwa kule. Wanahitaji wokovu kama wewe ulioupata. Ukienda pasipo maarifa kwa mtu ambaye ni Freemason na kuambia wewe ni shetani, unaabudu shetani, unatokewa na shetani kila siku na kuzungumza na yeye na kuua watu na kuwatoa kafara na unakunywa damu kwa sababu tu umemuona kavaa pete yenye alama zao. Ni rahisi sana kumkosa kwa sababu hivyo unavyovisema unaweza kuta havifanyi katika levo aliyopo huko, kwa sababu wote wanaojiunga huko kwa mara ya kwanza ni lazima wadanganywe. Hivyo huyo ni kumweleza kwa maarifa mwanzo wa chama hicho na mwisho wake, na kumweleza Injili ya Yesu Kristo ya msalaba. Lakini ukikutana naye na kuanza tu kumkemea hapo hapo na kumwogopa na kumhakikishia kwamba yeye ni mchawi, atakushangaa sana, hata kuelewa, na pengine atakuchukia na itamfanya azidi kuamini kuwa yupo sehemu salama zaidi. Wengi waliojiunga huko ni kwa sababu wamekosa maarifa, hivyo wanatakiwa waokolewe na kupewa maarifa ya neno la Mungu. Hivyo usikose maarifa ya namna ya kuvua roho za watu. Biblia inasema Hosea 4 sura ya 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na pia jambo lingine watu wasilolijua ni kwamba Freemasons watu hawajiungi kwa kupitia Facebook, wala hawajiungi kwa kupitia vipeperushi huko barabarani, wala vinakala juu ya nguzo za umeme. Huo wote ni utapeli tu ambao watu wanadanganywa. Ni watu wa kawaida ambao wanatafuta kupata pesa za kitapeli. Na pia Freemason ni kitu kidogo sana kwa mtu aliyeokoka, hapaswi kukuzwa kiasi hicho mpaka kutengeneza hofu ya kupitia pembezoni mwa barabara yenye jengo la Freemason, wala kusalimiana na mtu aliyejiunga huko. Hakuna chochote kitakachokupata ukiwa ndani ya Kristo, kwa sababu shetani ni yule yule anayeshindana naye kanisani, ndio huyo huyo huko Freemason. Sasa unachoogopa ni nini? Hawaendi kupewa pesa. Waliotoka huko na kumpa Bwana maisha yao, wanasema watu wote wanaojiunga huko ni wafanyakazi na kule hawapewi pesa, Kana kwamba kuna ATM inayomwaga pesa. Hapana, isipokuwa waliopo huko wanapeana fursa wao kwa wao, na ndio maana moja ya viapo vyao Freemason wenzao waliopo ngazi za juu katika shughuli za ulimwengu, kila mmoja ana jukumu la kumwangalia mwenzake aliye chini. Kama mmoja yupo ngazi ya juu katika serikali, anamnyanyua Freemason mwenzake aliye chini. Kama mmoja ni mkurugenzi, basi ikitokea nafasi ya kazi anamtafuta Freemason mwenzake, anamchomeka hapo na kadhalika. Hiyo ndio maana unaona mtu aliyejiunga anaweza kupata maendeleo ya ghafla, na endapo akijitoa wanamnyang'anya ile nafasi. Ndio maana unaona mtu anaporomoka ghafla, lakini sio kwamba wanapewa hela za kimajini au uchawi. Hapana, ni kazi na jinsi wanavyosaidiana wao kwa wao. Hivyo kama umejiunga huko, kumbuka kujiunga kunakozungumziwa sio kwa kupitia Facebook au mtandaoni. Kuna watu nimekutana nao wanakuja kuomba msaada, wamedanganywa na matapeli Facebook na kuambiwa wasipotumia kiasi fulani watakufa, na hivyo wanaogopa na kutuma pesa. Hao ni matapeli. Kujiunga kunakozungumziwa ni kule kuwasili kwenye hayo makumbi yao na kupewa viapo na kukutana na mashirika wengine. Kama umejiunga kwa namna hiyo, mlango wa kutoka upo wazi. Huko ulipo kwenye elimu ya shetani kamili na nguvu za giza zimekufunika. Unamwabudu shetani sasa bila kujua, lakini ipo siku utamwabudu wazi wazi. Hivyo unayo nafasi ya kutoka, haijalishi uliapa kiasi gani kwa utatumikia chama hicho, na endapo ukitaka kutoka utakufa. Mtazamaji, hivyo imani za Kifreemason zimekuwa zikizungumziwa sana sana katika ulimwengu huu wa sasa hivi, na wengi wengi hawaelewi na wengine hawataki kuelewa kuhusiana na hiki chama cha Freemason. Mtazamaji, kama una chochote, una lolote, unaweza ukatuandikia kwenye komenti nini uelewa wako juu ya elimu hii ya Freemason. Toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Amsam. Asante, bye bye.